Ya Simba leo itakuwepo ipo jijini Sudani katika mwaliko maalum ambapo leo watacheza na klabu ya Asante Kotoko kutoka Ghana, ikiwa ni michezo mitatu ya kirafiki ambayo Simba watacheza kuelekea katika maandalizi ya michuano ya kimataifa. Klabu ya Simba wanatarajiwa kucheza leo dhidi ya Asante Kotoko, mchezo wa kirafiki ambao utafanyika katika majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini kwa upande mwingine, baada ya kucheza na Asante Kotoko, basi Septemba 31 watakipiga dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Mwaliko ambao umepewa Simba unakuwa na faida kubwa kwa kuwa Simba inajiandaa na michuano ya kimataifa, hivyo wanahitaji kupata michezo mingi ya kirafiki ya kimataifa ili kujiweka sawa kulingana na michuano ya kimataifa kuhitaji kupata timu za kimataifa kwa ajili ya kujaribishana nazo ili wachezaji waweze kuwa na mechi fitness. Kuelekea katika mchezo huo, Simba wakimaliza kucheza na Asante Kotoko watacheza na Al Hilal ya Sudani, au mabingwa wa Sudani. Al Hilal chini ya Florent Ibenge imekuwa ni moja kati ya timu ambayo inatabiriwa kufanya makubwa, ambapo matokeo ya Al Hilal katika mchezo ambao umepita ni waliweza kuibuka na ushindi dhidi ya Asante Kotoko. Walicheza michezo miwili ya kirafiki, mchezo mmoja wakaibuka na mabao 2-0, lakini mchezo mwingine waliibuka na mabao 7-0. Hivyo Al Hilal inatarajiwa kuwa na inaangaliwa kama moja ya timu kubwa na ambazo zinaweza kuja kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya Afrika kwa msimu huu kulingana na usajili ambao wameufanya, lakini pamoja na kumshusha kocha mkubwa kama Florent Ibenge ambaye alikuwa anafundisha klabu ya RS Berkane ya Morocco, lakini pia amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo, bila kusahau kocha mkuu wa timu ya AS Vita. Ibenge anatarajiwa kuipa mafanikio klabu hiyo na tayari imeshaonekana katika michezo ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko, ambapo katika michezo miwili wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 7-0, mchezo wa kwanza 2-0, mchezo wa pili ni 5-0. Lakini pia Al Hilal hao wanatarajiwa kukutana na Yanga, kama Yanga ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa, lakini pia Al Hilal pia akiibuka na ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia. Hivyo Simba baada ya kucheza na Al Hilal, baada ya kucheza na Asante Kotoko atacheza na Al Hilal Septemba 31 kabla ya mchezo wa Septemba, kabla mchezo wa Oktoba 3 kucheza dhidi ya klabu ya Asa Ota ya kutoka Djibouti, timu ambayo ipo sasa hivi nchini Tanzania, imeshacheza na KMC na matokeo yalikuwa ni 0-0. Kila la heri Simba katika michezo yake ya kirafiki huko nchini Sudani.